Uwepo hapa, haihitaji uwepo kwenye idara. Hii ni nidhamu ya kubeba mambo ya watu wengine, nidhamu ya kuombea vitu vya watu wengine, nidhamu ya kubeba changamoto na mapito ya watu wengine. Unaweza ukawa nayo hata chumbani kwako kule nyumbani, na bado huyo mtu amefanya huduma ya maombezi. Sema amina, makomando wa Yesu. Sasa Nehemia kama kitabu cha msingi hapa wa maombezi, huyu jamaa akiwa Shushani ngomeni analetewa taarifa za ndugu zake aliyowaacha Yuda huko, walikuwa wamishoni huko, amewaacha huko. Sasa analetewa habari, anaambia Bwana Nehemia, Nehemia bwana, wale ndugu zako hali imekuwa mbaya. Kwanza wameendelea kuwa mateka, lakini hata ukuta wa Yerusalemu umeanguka. Yaani kwa kifupi hali sio rafiki. Ona sasa shujaa Nehemia baada ya kusikia haya mambo, na upenda msingi mimi wa maombezi, nikija kwenye maombezi huwa namtumia sana Nehemia na Yesu. Ndio maana nimekupa maandiko mawili makubwa hapo, huko kwa Nehemia na kule kwa Yesu. Wapo wengi ambao wamewahi fanya maombezi, lakini mimi nampenda sana Nehemia na Yesu kwenye hili eneo la maombezi. Kwa hiyo Nehemia baada ya kusikia hii habari, wala hakutaka kuanza kutoka nje na kutangaza kwamba jamani, sasa ndugu zangu wamekamatwa, wana hali mbaya, bado wapo kwenye mateso makubwa, mazingira yao ni magumu. Yeye yuko ngomeni, wenyewe wako Yuda huko. Lakini ona muombezi Nehemia baada ya kusikia tu ile habari, Biblia inasema akaanza kumlilia Bwana, akaanza kumuomba Bwana. Na Nehemia anamuomba Bwana nini? Nehemia hapa aombi viwanja vyake. Nehemia hapa aombi magari yake. Nehemia hapa aombei familia yake. Nehemia hapa aombei watoto wake. Nehemia hapa anaingia kwenye huduma ya maombezi akiwa na picha, akiwa na mtazamo wa ndugu zake waliotekwa. Sema amina, watoto wa Bwana. Na kama kuna kitu ndugu zangu kina nguvu ya kumkomaza sana muombaji, kama kuna kitu kina nguvu ya kumpa stamina muombaji, kama ulikuwa ufahamu sasa, acha leo nikwambie kwenye siku yetu ya tatu ya semina, ni huduma ya maombezi. Muombaji aliyekomaa ni muombaji ambaye anatumia muda mwingi kubeba mambo ya watu wengine, muda mwingi kuombea watu wengine. Huyu muombezi huyu huwa wana misuli na stamina isiyokuwa ya kawaida. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa changamoto tulionayo, waombaji wengi wanajiombea wenyewe. Yaani watu wengi wakiingia kwenye maombi, muda mwingi wanautumia, Baba fungua milango ya fedha kwenye familia yangu. Sio vibaya, Baba ponya familia yangu, amani kwenye familia yangu. Sasa nataka Mungu atuhamishe. Nataka Mungu atuhamishe twende hatua nyingine. Yaani kuna wakati unaingia kwenye maombi kwa ajili ya kudai amani ya familia zingine. Baba wakumbuke watu wako katika jina la Yesu. Kuna wakati unaingia kwenye maombi umefunga kabisa kwa ajili ya kuwakumbuka wanawake na ndoa ambazo zinapita kwenye changamoto ya uzao. Baba, familia ya Mr. and Mrs. fulani ina changamoto 1 2 3. Baba, mimi sili, mimi sinywi kwa ajili yao, sitawaambia, lakini Baba nimeingia kwenye maombi kwa ajili yao, watokee, watokee, watokee. Huyu mtu anafanya huduma inaitwa maombezi. Ni vile kizazi kimetaka kiharibu huduma ya maombezi. Yaani kimeonyesha ulimwengu kwamba huduma ya maombezi ni ile tu inayofanyika madhabahuni. Jamani sikiliza, ile ni sehemu, ni kipande kwenye uwanja mpana wa huduma ya maombezi, lakini sio hitimisho. Sikiliza, unaweza ukafanya huduma ya maombezi ukiwa umekaa kwenye kiti hicho hapo. Baba, ninawainua wagonjwa wote waliopo Muhimbili kwa jina la Yesu. Baba wakumbuke, Baba wafungue, Baba waponye wagonjwa wote Mloganzila, wagonjwa wote kule Temeke, wagonjwa wote kule Tumbi, wagonjwa wote Mwananyamala. Bwana waponye, Bwana waponye. Huyu mtu amefanya huduma inaitwa maombezi.
Maana ili maombi yawe maombezi ni pale ambapo unahama kuombea mambo yako na kuanza kuombea mambo ya watu wengine. Once unahama kujiangalia wewe, once unahama kuangalia vipaumbele vyako na kuanza kuangalia vipaumbele vya watu wengine. Huyu mtu anafanya huduma inaitwa maombezi. Na mimi nimemuomba Bwana kwenye hii siku, hii huduma iuishwe tena ndani yako kwa jina la Yesu. Huu uamsho utokee tena kwa jina la Yesu. Sikiliza, na watu wa namna hii, watu ambao wamekaa vizuri kwenye ile eneo, Bwana amewasaidia kwenye ile eneo la huduma ya maombezi. Hii hapa vitu vyao huwa vinafanyikaga, alafu ukiwauliza Mungu amefanya saa ngapi, hata wenyewe hawajui. Hawa watu wenye tabia ya kubeba beba mambo ya watu wengine, hawa watu wenye tabia ya kutanguliza vitu vya watu wengine, hawa watu wenye tabia ya kubeba changamoto za watu wengine, Mungu anafanyaga ya kwao, hata ukimuuliza amefanya saa ngapi, ilikuwaje, hata hajui. Sababu ni kanuni. Unapojishughulisha na mambo ya watu wengine, Mungu anajishughulisha na mambo yako. Unapobeba mambo ya watu wengine, Mungu anabeba mambo yako. Mungu anahatamia mambo yako. Kuna wakati unakuja hapa kukesha kwa ajili tu ya mabinti ambao hawajaingia kwenye ndoa na familia. Baba, tuna watoto ndani ya kanisa hili wanakupenda, wamekuishia vizuri, lakini wamefika umri wa kuoa, wa kuolewa. Baba, ni kama miaka inasogea. Baba, ninawaombea, fungua milango kwa ajili yao, wakutanishe na watu sahihi, watokee Bwana, watokee Bwana, watokee Bwana. Watu wa namna hii kwenye kizazi chetu ni wachache. Yaani kanisa, niwaambie, labda niweke pia hapa, niweke vizuri hapa. Kanisa lina waombaji wengi kuliko waombezi. Narudia tena, kanisa lina waombaji wengi kuliko waombezi. Muombaji ni nani? Muombaji ni mtu ambaye anaombea mambo yake, anabeba mambo yake, vitu vinavyomzunguka yeye, vitu ambavyo vimemsibu kwa wakati huo, au yale mambo ambayo anatamani yeye yatokee kwenye maisha yake kwa utukufu wa Bwana. Lakini muombezi ni mtu ambaye aangalii sana mambo yake, aangalii sana vitu vyake. Yaani kuna mtu anaweza akaja hapa ana masaa matatu manne faragani anamtafuta Mungu. Ndani ya masaa matatu manne anaombea madhabahu tu. Anaombea madhabahu tu. Yaani kilichomleta hayo masaa matatu manne sio watoto wake, sio mume wake, sio mke wake, sio mama yake, sio baba yake. Yaani kilichomleta ni kanisa la Kristo. Sasa hawa watu, mimi namuomba Bwana ninapozungumza kwa habari ya uamsho wa huduma ya maombezi, hawa watu wawe ni wewe kwa jina la Yesu. Huyo mtu asiwe mwingine, awe ni wewe. Kama unaamini sema amina kubwa kwa Bwana. Nafika mahali unafumbia macho mambo yako, alafu unafungua macho kwa ajili ya mambo ya watu wengine. Na hii itifaki ya ajabu sana inaanza na Yesu mwenyewe. Yesu ajiangalie mwenyewe, anaacha usultani, anaacha heshima, anaacha enzi, anaacha ule utukufu. Anasema, Baba, acha nishuke kwa ajili ya hawa watu wasiofaa kwa tabia, wasiofaa kwa mwenendo, wasiofaa kwa usemi. Sijiangalii mimi pamoja na heshima nilionayo, nashuka kwa ajili yao. Yesu anatufundisha hii nidhamu ya kutanguliza wengine. Nikamfundisha mtu mmoja kanuni hii, nikasema ukitaka upako mwingi kwenye huduma yako, waombee watumishi wengine upako. Yaani ukitaka Mungu aachilie upako mwingi kwenye huduma yako, wewe ombea watumishi wengine, Mungu awape upako. Alafu wakati unaombea wengine unashangaa wewe mafuta yanamiminika. Maana ni kanuni, ni kanuni, na kanuni hazipingiki. Apandacho mtu ndicho avunacho. Yaani hauwezi ukavuna zaidi ya ulichopanda. Huwezi ukapanda maharage ukategemea uvune miogo. Sikiliza, wakati unawainua hao, wakati unawabeba hao, Mungu anafanyaga kwetu. Mimi sasa hivi ni rahisi tu, nikitaka hekima ya kimungu iongezeke tena ndani yangu, naanza kuombea watu wengine hekima. Baba, wakumbuke watumishi wako. Umesema mtu akipungukiwa na hekima na aombe. Baba, nimekuja leo, sijiangalii mimi, naomba muongezee hekima mtumishi wako yule, muongezee hekima rafiki yangu yule. Baba, msaidie Bwana, msaidie Bwana. Sasa jambo la ajabu, mpaka nasema amen, Yaani mpaka anasema amen. Unashangaa kile kishindo cha hekima, ule uvuli wa hekima ambao ulikuwa unataka utokee kwa mtu mwingine, ghafla una usensi kwako. Ulikuwa unamuombea mtu mwingine, lakini kile ulichokuwa unamuombea yule unaanza kukisensi kwako. Na Mungu ni wa ajabu sana. Yaani kwa mtu yoyote mwenye hiyo nidhamu ya kutanguliza mambo ya watu wengine, amwachagi emte, amwachagi vile vile. Na iko hivi, ngoja nikuongezee tena wivu hapa, askari mzuri wa Yesu. Sikiliza, Mungu akishakuona una hiyo kitu ya kubeba beba mambo ya watu wengine, kulia, kuomboleza, kuyainua mambo ya watu wengine, watu wa namna hiyo, kwa sababu ni wachache, unashangaa wewe unakuwa ni mkondo wa Mungu kupitishia vitu vyake. Maana anajua huyu chochote nitakachomletea, iwe ni kwa ajili ya kanisa hatachukulia kawaida, iwe ni kwa ajili ya taifa hatachukulia kawaida, iwe ni kwa ajili ya familia ya mtu fulani hatachukulia kawaida. Unashangaa watu wa namna hii wamejaa mafunuo, wamejaa maongeo, sauti ya Mungu kwao ni halisi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameona kwamba huyu hapa, huyu chochote ninachomleteaga huyu huwa akiachagi hivyo hivyo, anabeba. Na kwa sababu sasa wako wachache, basi unakuta anamtumia huyo huyo. Wakati najiandaa kwenye hili eneo, nikamwambia Mungu, nirudishie tena, nirudishie tena stamina ya kubeba mambo ya watu. Nikamwambia Mungu, miaka hii 5 7 hapa nimebadilika. Mungu, naweza nikafunga siku 21 mpaka namaliza, nimefunga kwa ajili ya mambo yangu. Kaambia Yesu, nisaidie, nirudishie tena ile nidhamu. Wakati naandaa, ndo uzuri wa jumbe hizi. Jumbe hazimwachagi mtu salama. Naoneni nyinyi watu muone Mungu alivyo wa ajabu. Simuone hiki kinachofundisha hapa sasa. Acha nijifunue sasa. Niseme wazi. Mmeniona wakati naanza hapa. Maneno yalikuwa mengi mwanzoni. Amen, amen, amen. Napambana, kuna vitu zaidi ya 5 nimeviandika hapa. Yaani vyote vilikuwa vinakuja. Mungu ni maombezi au ni hiki hapa? Ndo hadi hapa mpaka hapa nimefika bado. Moyoni baadaye ndo nimepata huo mpenyo. Maombezi ndio maana umeniona nimekuambia kwa ujasiri mkubwa. Lakini hii kitu wakati naendelea kuichakata, mimi mwenyewe nilikuwa nahudumiwa kwamba maenge, ile stamina, ile mikono ile uliokuwa unaitumia kuwabeba watu, kuyabeba mahitaji yao, kubeba changamoto zao, kubeba shida zao na kuzisogeza kwa Baba. Ile mikono imekatika, ile mikono imepata kilema, ile mikono ina changamoto gani, ile mikono imefungwa. Nikamwambia Baba, haijafungwa, lakini kupitia hekima hii na ikunjua tena. Weka mahitaji ya watu, weka mapito ya watu, weka changamoto za watu, weka shida zao. Baba nitazibeba, Baba nitaziatamia, Baba nitakulilia, Baba nitakuomba, Baba nitasema mpaka umesikia. Na niongeze, nisogee tena ndani kidogo. Sikiliza, kuna watu kutokana na aina ya pito analopitia, akifikaga hapo hawezi kuomba, ni kulia tu. Ndio maana Biblia ina msisitizo mkubwa sana wa kuombeana sisi kwa sisi, ombeaneni ninyi kwa ninyi. Yaani kuna mambo mtu hawezi kuombea hata mwambie omba namna gani, yani akifika hapo analia. Si unafahamu mpito ulilokaa nalo kwa muda mrefu, changamoto uliokaa nayo kwa muda mrefu, ukifika hapo tu unashangaa hata maombi yanakata. Sasa nyakati kama hizo, huyu mtu anahitaji mkono wa mtu mwingine. Nyakati kama hizo, huyu mtu anahitaji mabega ya mtu mwingine. Wakati kama huo, huyu mtu anahitaji lifti ya mtu mwingine mwenye nguvu ambebe ili afike anapotaka afike, kwa jina la Yesu. Sema amina, watoto wa Bwana. Ni maombi yangu Bwana aipande tena huduma ya maombezi ndani yako kwa jina la Yesu. Ni maombi yangu uamsho wa hii huduma utokee ndani yako kwa jina la Yesu. Kati ya ajenda 5, kati ya prayer point 5 utakazokuwa nazo, natamani 2 ziwe za mahitaji ya watu wengine, 3 zinaweza zikawa za kwako, lakini 2 ziwe za watu wengine, 2 zinaweza zikawa za kwako, 3 ni changamoto za watu wengine. Unamwambia Baba, ni kweli naomba, lakini hiki ninachokiomba nakiomba na kwa watu wengine. Mungu hatokuacha.
Sikiliza, Mungu anamsikia Nehemia hapa baada ya kuiona nidhamu yake, utayari wake, unyenyekevu wake. Anamwangalia Nehemia, anaona Nehemia hana ubinafsi. Anamwangalia Nehemia, anaona Nehemia hana umimi. Anamwangalia Nehemia, anaona Nehemia hana husuda. Nehemia ajiangalie tena, anawaombea watu. Yeye yuko Shushani, wale jamaa wako huko uhamishoni, wamekamatwa, wametekwa, wako kule. Nehemia anaamua kujichimbia na kumtaka Bwana. Ni wakati wa uamsho wa huduma ya maombezi ndani ya kila muamini katika jina la Yesu. Sema amina, watoto wa Bwana. Haya, hapo chini andika muombezi ni nani? Maana kuna tofauti kati ya muombezi na maombezi. Muombezi ni